Ruto hii leo ametangaza mfumo mpya wa kitaifa wa kulipa fidia kwa waathirika wa maandamano nchini Kenya. Mfumo huu utaendeshwa chini ya ofisi ya Rais na unalenga kutoa fidia kwa raia na walinzi waliopata majeraha ama hata kuuliwa tangu mwaka 2017. Utekelezaji huu utafanywa kwa ushirikiano na ofisi ya mkuu wa mashtaka, waziri wa masuala ya ndani na pia hazina kuu. Mshauri mkuu Makau Mutua ataongoza kwa siku 120, mpango huu ukikusudiwa kuimarisha usalama huku ukifidia haki za wananchi ambao basi waliumia katika maandamano.